Kinaendana. Yaani bila furaha kuna vitu ambavyo Aziza haviendi.
Raha na furaha ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Ehe, we mtu akikwambia yule ananipa raha, huyu ananipa furaha, wewe kitu gani hasa ambacho unakielewa yani?
Ehe. Raha ziko za aina mbili.
Ehe.
Kuna raha ya kiroho na raha ya mwili.
Ah.
Lakini furaha imebeba joho zima.
Mm. Mm.
Yaani furaha inatokea ndani.
Kwa mtu akija kwambia Liza unanipa raha wewe, huenda kawa unampa raha lakini furaha umpi.
Staki. Simpi, hapana. Kwa sababu watu wanakuambia kabisa cha kwanza ni furaha, mengine yanafuata.
Mm. Mhm.
Furaha inaanza, raha inafuata.
Mm.
Haiwezi kuanza raha ikaja furaha, unalazimisha furaha.
Mm.
Umeelewa eh?
Mhm.
Kwa tunaanza na furaha, inafuata raha.
Mm.
Ukishakuwa na furaha, raha automatically inakuja. Lakini ianze raha, furaha inaweza isije.
Mm. Afu raha ni kama vile ni ya muda mchache hivi.
Umeona?
Unaweza kawa na mtu dakika mbili mbele umemaliza, anatoka zake anaenda nyumbani kwake.
Yes. Si umempa raha kamaliza kaondoka.
Raha zimeisha, tena raha zina
Anaondoka. Lakini furaha inamfanya mtu akumbuke.
Mm.
Furaha inatunza kumbukumbu. Yaani mimi nikiwaga na mtu fulani na enjoy sana.
Mm. Mm. Nakuwa na furaha sana.
Nakula na furaha sana.
Mm.
Umeelewa eh? Sasa furaha nayo ina visindikizo.
Na
Furaha ina visindikizo.
ina visindikizo gani?
Furaha ina visindikizo ni kama vile unaweza unafanya jambo likafanikiwa, unapata furaha.
Mm. Mm.
Lakini ukafanya jambo likakwama, furaha utaitoa wapi?
Mm.
Utakuwa una mawazo, ndo unaanza msongo, mbona mambo yangu hayaendi?
Msongo wa mawazo. Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Hatari hauna furaha, ushapoteza my dear.
Na hapa Eliza, unajua imenikumbusha hata katika familia zetu kuna muda unashangaa baba anarudi saa 5 usiku, saa 11 alfajiri anaondoka zake. Unamwambia mbona wewe upati hata muda wa kukaa na mimi nyumbani hata tukapiga story, kwa sababu hapati furaha hapo nyumbani.
Hapati furaha, na wewe kufanya nini?
Muda wote akiwa nyumbani wewe ni kumpigia makelele, ndio muda wa kumuelezea matatizo au matatizo.
Kamdomo.
Unashangaa ni mume anakuja nyumbani au mwenzako anakuja nyumbani, muda wote unaanza kuelezea, unajua baba G, chumvi imeisha, sukari hakuna, nyumbani wameshapiga simu.
Na
Yaani hauna hata jambo la kumfanya hata afurahi, atabasamu, kazi muda wote kumwambia matatizo tu.
Unajua, na ni kitu ambacho watu wasininukuu vibaya, kwamba ni kitu ambacho baadhi ya wanawake tunakosea sana.
Mm. Mm. Yeah.
Ndio maana inafikia mtu anaona ni bora nikakaa nyumbani lisali moja ama masaa mawili, mengine yote nikaishia nayo huko mtaani.
Mawili yanatosha. Nitafute kama kijiweni ninapata furaha.
Kwa sababu gani? Sasa
Unashangaa mwanaume anakaa kijiweni anapata furaha kuliko akija nyumbani.
kwa hiyo mtu anaona sio kila saa, sio kila muda ni muda wa kuomba hela, ni muda wa kueleza matatizo.
Mm. Changamoto zenu.
Kuna muda wa kuongea mambo yenu ya kucheka, kumtania mwenzio, kumchekesha chekesha, lakini bora umerudi. Yaani umeme umebaki 0.23.
Alafu si watoto madaftari yameisha. Nilikuwa nimesahau kukwambia pia leo mama mwenye nyumba alikuja anasema kwamba kodi inakaribia kuisha.
Bili ya maji iliyotoka safari tunalipa 30 30.
Mwanaume hata hajapumua.
Yaani ni ngumu.
Unashangaa mwenzako akija tu nyumbani anasema natoka mara moja, mbona baba G hapendi kukaa nyumbani? Shida ni nini? Huna muda wa kumueleza mwenzako mambo ya mazuri mazuri.
Huna muda. Umpi furaha.
Mm.
Tutafute muda tupeane furaha, hasa sisi tunaoishi wawili wawili.
Tuhadithiane hata story. Ah.
Tunaoishi wawili, unajua saa nyingine furaha inaanzia tukiwa nje.
Mm. Eh.
Vile nje vile wapenzi pale tunapeana raha na furaha kwa wakati wote.
Mm. Mm. Kwa wakati wote.
Tukija sasa ndani,
Mimi naona ndani inahitajika furaha zaidi.
ndani wewe unawaza raha bila furaha.
Kwanza raha usipati.
Uongo, uongo, tudanganyana jamani.
Alafu raha haziwezi kuja kama una furaha.
Raha ziji, raha inakujaje? Si nimekwambia ianze furaha, raha inakuja automatically my dear.
Eh. Mm. Inakuja kwa sababu pia unajua tukiwa nje bado kabla tujaingia ndani, hiyo raha inakuwa ni kitu ambacho unakihitaji sana. Si mtu bado hajawa rasmi.
Hivi ushai kuona?
Baada ya kuwa rasmi mnaanza sasa wewe, kwa hiyo mimi nilikuwa kwa sababu tu ya ujiongezi wewe.
Yani furaha yangu ni wewe baby, raha zangu ni za kwako.
Mm.
Hapo pengine unaongea, unamuona labda ndo vile ana six pack, kidogo sio mrefu sana, sio mfupi sana, mbilikimo kama mimi, umeelewa?
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Una enjoy. Lakini unapoingia ndani furaha hakuna, raha hakuna. Hata vile ulivyokuwa unavipenda tena huvioni.
Sasa wewe utakula six pack. Uzuri wako.
Oh, miguu minene haionekani mama, inaonekana kama unatembelea mikono.
Leo asubuhi nilikuwa namsikiliza mtaalamu wa masuala ya familia Eliza akitueleza kwamba Yaani unajua kuna wanaume wanapenda wanawake wenye hips, wenye shape, na wewe mwanamke labda unapenda mwanaume mrefu, wenye six pack, gym.
Si shape linaonekanaga.
Mkishaanza kuingia katika familia hiyo six pack tena uione wala ile hips yake tena unaiona haina maana kwako.
We utaipenda hips.
Unataka uangalie sasa akili yake inachaji kiasi gani? Mnatokaje hapo mlipo? Lakini wewe kila siku unaelezea changamoto za kwenu. Kuna mtu ukirudi nyumbani
Na ndio maana Aziza, ukweli unabaki pale pale. Unaweza kwa na hii iwe ni kama tahadhari kwa vijana kwamba muonekano wa mtu sio akili za mtu.
Yeah.
Yaani unaposema sasa nahitaji kuanza kujenga familia iliyo bora, hiyo familia iliyo bora lazima iwe na vigezo. Unaweza ukamwona kweli Aziza mashallah, kiuno kimetengeka, miguu tena minene, akili zimo, atakupa furaha unayoitafuta na raha.
Kuna utofauti. Unasema huyu si ndo yeye. Hautaishia kupata raha alafu furaha utaikosa.
Furaha hakuna. Kwa ni vitu vya kuangazia. Kwa hiyo hii ni kwa vijana pia, ili mambo yasiwe tiatia maji.
Baadaye ukaanza kumwona wa ajabu ndani.
Ukaanza kumwona wajabu mtu ana uso wa mbuzi, kondoo, ng'ombe, unaangalia je, vigezo unavyovihitaji kweli? Ukimposti aonekani jamaa na mke mzuri, lakini smart kichwani,
Unaishia tu kupata comment nzuri za kwenye status DM huko tu anakuambia una mke mzuri, una mume mzuri, alafu ndani mambo yanazidi kuwa yale yale.
ndani hakuna kitu, hamnazo dozodozo, hamna we.
Hamna plan, miaka 10 hamjawahi kukaa chini kujadiliana tunajengaje.
No plan at all.
La la la.
Jamani, jamani, you will suffer, my brother, my uncle, my brother in law.
Na ndio maana mwingine kuna mwanaume niliwahi kumsikia Liza anakuambia mimi nikitaka kuoa, namuoa mwanamke kwanza mwenye sura pesa, sitaki kuangalia sijui sura yake ni nzuri kiasi gani, sijui sitaki kuangalia vile vigezo ambavyo unaviangalia kwa mchumba au girlfriend.
Unafika muda unajiuliza. Na hili kuepukana na hizi changamoto za ndoa za mlipuko, miezi miwili, miezi mitatu zinakufa, tunaanza kudaiana talaka, matamanio yameisha.
Zimeisha. Matamanio si yanakuwa yameshaisha.
Ndani ya mwezi mmoja tayari mnaanza kutoana, ila si mko pamoja, pika pakua, asubuhi jioni.
Unaweza kuona hii nini hiki? Kwani wale unafikiri
Hivi ni Eliza niliyokuwa na wasiliana naye na kuwa naye muda fulani ni huyu, kumbe ndo yuko hivi.
kumbe ndo uko hivi. Unashangaa mwenzako amelala, wewe unamchungulia macho tu, unamwangalia mwenzako amelala hii.
Sina mwanamke. Yani unamtafakari kwamba what is this?
Na wale waliosema kwamba beauty with brain, unafikiri walikosea?
Wanamaanisha my dear, kama unaangalia urembo, nimekuja nimebandika kope zangu, nimepaka wanja umesimama, nimevaa nguo imekaa kwenye mwili imekalika kweli kweli, sawa, lakini kichwani tutakuwa na fikra za kujenga uchumi wetu kama familia, maana majukumu yanaongezeka.
Akili iwe inachaji. Na ndio maana unajua
Leo mko wawili, kesho mtakuwa watatu, mtaongeza, mtakuwa wanne, mtahitaji dada wa kazi, ndugu wanajua umeoa, watahitaji kuwa wanakuja kukutembelea.
Watatu, wanne.
Huyo uliyemuoa smart kichwani,
Na ndio maana kuna mwanamke mmoja niliwahi kupiga naye story, alikuwa anapitia kipindi cha moyo wake kuvunjika. Nini shida? Ananiambia ni bora angeniambia vitu vingine vyote, lakini ameniambia mimi sifai kuwa mke kwake. Yaani mwanaume wamedate for years, lakini anamwambia wewe huna sifa ya kuja kuwa mke kwangu, naenda kuoa kwetu.
kaona vigezo hana tena. Bora kuwa mke, wewe huwezi kuwa mama wa watoto wangu.
Imagine.
Watoto wangu watateseka na hatakuwa watoto wenye maadili.
Tutakula urembo.
Sasa
Ukiwa unajiona wewe ni mrembo au sio mrembo, vyovyote vile ilivyo, hakikisha na akili zako zinachaji.
akili ziwe nzuri.
Unamchanganua wewe mwanaume wako hata siku moja moja, unampa madili, bwana leo mume wangu mimi nimekuja nataka tujadili hivi hivi, tunatokaje hapa tulipo, tufungue biashara. Lakini kila siku akija unaeleza shida zako, starehe.
Mume wangu tuweke kibubu, tuweke kibubu CRDB, tuweke fixed account mume wangu, baada ya muda fulani tununue kaploti.
Unaona? Twende kule kwenye Unaona sasa?
Unaelewa? Sasa wewe ndugu yangu, mnaachana, hauna hata kwenda cha kudai mahakamani, mgawanyo wa mali hakuna.
Mtu hata hamna anachokikumbuka kwako.
Hapana.
Hivi ushaona kuna yule mtu unakaa unakumbuka unasema lakini nilikuwa nikikaa na G alikuwa ananipa madini. Mwenzangu hebu fanya na biashara. Hebu jaribu biashara. Kuna mwingine hana uwezo wa kukupa mtaji lakini anakuambia ndugu yangu hapo ulipo hufai kuwa hapo. Hebu tafuta namna unawezaje kupata hela ya ziada.
Tunahitaji kusogea.
Kuna leo na nikiwa sipo siwezi kukupa hela, utawezaje kujikwamua? Unasema lakini kweli G alikuwa ananipa madini. Na hapa na kuna watu wanaojivunia ma ex wao kama bila ex wangu kunipa ile idea yake pengine nisingetoboa.
Nisingefika hapa nilipo.
Utashindwa kumkumbuka mtu wa namna hiyo?
Lakini pia smart kichwani hata kwa wanaume. Unakuta mwanamke ni smart, mwanaume Mpaka unamwambia mume wangu basi nisikilize, unaanza kumbembeleza.
Vizuri sana.
Ana msimamo wake.
Mambo ya familia. Tena wanaume baadhi yao Elisa hivyo wanakuaga wabishi.
Wabishi.
Mwanaume ambaye kichwani inasoma na ni internet iko hii. Afu anataka mimi ndio baba wa familia, najua nini unafanya, unajua unafanya.
Kamnala kako haka kabaka moja. Dishi, yani dishi alisomi. Kila mpango unaomwambia anakukatalia. Yeye ana focus na mambo yake.
Mtandao unasoma pale afu unakwambia connect to the internet.
My dear.
Ukiona hivyo Eliza, wewe unaona mabaya yote yamepanda, alafu pale chini wanakwambia connect to the internet.
Sasa ogopa wao wenye kimo kama changu hawa.
Awe mnene kidogo.
Wenye kimo kama changu, awe mnene kidogo, ana kakitambi, akitembea miguu imechachama.
Afu ana kitambi fulani hivi. Mweusi, mweusi. Karibu sana kwenye Kazi na Dawa, tuko hapa.
We are the best in entertainment.